80% wameharibu sekta binafsi. Wapalestina wakina Abdukarim Teherani, majina yao waliokuwa wanaharibu, si ndio wanaitwa hivyo Waarabu majina yao, Abdukarim, Abdulbasti, eh? Watu wa Gaza wanaimba Tanzania Tanzania, tusisikie nyimbo zao zile jamani, zile za mahabibu mahababa mahabibu, hatujasikia mahabibu mle, ni majinga tu.
Mama, mama, Sama, Samae, Samae, nasikia Sama.
Waarabu tunajua lafuzi zao, Waarabu tunajua nyimbo zao, ndio inavyokuwa.
Yes,
Asitaki kutuletea upumbavu, hakuna Mwarabu pale,
umesikia Sama? Umesikia Sama? Sama, Sama, kuna comment imejirudia rudia sana hapa.
umeona?
Mtu anasema au anasema Gaza ya Kimara. Sikiliza,
Ni wazee wajinga tu wale, ni wazee wajinga.
ngoja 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 tuliweke sawa, ngoja tuliweke sawa hilo kaka Sama.
Kwanza tuwaambie Watanzania, Watanzania mliopo hapa,
Yes, ngoja tuliweke sawa hilo kaka Sama, kwa sababu swala la kusema labda alimaanisha
yeye kakusudia Gaza kabisa kule kwenye fujo wamezibadilisha, hajakusudia la Gaza ya Tanzania ya nani, amekusudia Gaza ya Palestina kwa sababu anadai picha nyingi zimebadilishwa.
yes, yeah, ya Kimara, yes, ya Kimara, yes.
Sasa hao wa Gaza hawajabadilishwa, mbona nywele he? Kuna mtu Gaza kweli ana vipilipili eh? Hebu tuambiane, kuna watu Gaza wanavaa majezi ya Yanga eh? Hii nchi gani inaleta uongo wa nani Gaza anajua Yanga kwa anavaa majezi ya Yanga eh? Hii si ni upumbavu kabisa wa hali ya juu kabisa. Na sisi Watanzania tunaangalia wazee wazima, tena lizee linaongea kabisa lijinga. Oh, tumetukanwa matusi milioni 3, sawa sawa, na yatafika milioni 20 kwa sababu ya upumbavu wenu. Wazee wazima, hata limoja hata lingejiziba akili basi likaongea. Mazee yanaongea utumbo yote na mawaziri yanaohojiwa likabudi Linyarandu, yani ni mabogasi kabisa. Mpaka wale, kuna padri mmoja anayatukana anasema ni majinga, mnasomeshwa kwa serikali, pesa za serikali, alafu mnakuja kutuletea mabumunda kabisa. Sasa wale wakina Jaji Chande wanapishana nini na Babu Tale eh? Jaji Chande yani wanatuletea hadithi za kina Babu Tale kabisa. Jamani wa Tanzania, tusije tukaikubali hii serikali kabisa. Yaani ikiendelea kututawala ni sawa na kuwa gerezani. Ni sawa na kuwa gerezani kwa sababu tumefungwa midomo, hatutakiwi kusema. Leo mmeona taarifa imeandika kabisa, vijana 37 wakamatwa kwa makosa ya kimtandao. Ina maana ni katika hao wanaowapiga pini hao wazee au vijana waliokamatwa ni hao wanaopiga pini. Na sasa hivi niwape taarifa, sasa hizi wanaogopa kweli diaspora, wanaogopa kweli kweli Watanzania wanaokaa nje ya nchi, kwa sababu Watanzania wanaokaa nje ya nchi ndio wameshikilia huu msimamo na hawataki kunyamaza. Kuna kipindi walizimishwa hao watu wa nyumbani, mnakumbuka kipindi wale ma live ya kina Keishua, kina One Love, kina nani, wote walipigwa block, tukabaki sisi wa nje tu ndio tulikuwa tunaendesha live, nadhani mnakumbuka walipigwa, lakini sasa hivi wanaogopa. Kuna mmoja uhamiaji nimesikia saizi wanawanyima watu pasipoti saizi. Oh, mnataka kwenda nje nyewe, mnataka kuja kutusumbua baadaye. Saizi vijana wapewi wengi pasipoti kwa sababu wameshaona sisi watu wa huku nje tuna uwezo wa kufanya mabadiliko na tunaelekea kuzuri saizi. Tungekuwa kwanza hata sisi wa Tanzania tunaokaa nje tungekuwa tuna umoja kama ule tuliouonyesha kipindi kile. Kuna kipindi tulionyesha umoja kweli kweli, Marekani wanaandamana, nchi gani wanaandamana, tulikuwa tunatoka kweli. Saizi kama kumepungua kidogo, lakini kuna kipindi mpaka ile maandamano ya Marekani wale wazee wazee wanajitokeza na mabastora wakawapige watu, tulikuwa tumewakamata kweli kweli hao. Na hawa tuwapigeni pini hivyo hivyo jamani. Hizi nondo mnazopiga humu kwenye ma TikTok zimeleta matumaini makubwa mno, yani zimeleta matumaini makubwa mno, yanakwenda kuibadilisha hii nchi. Huu mwafaka upo na watatoka, kwa sababu kitu ambacho kitawabana kwenye mwafaka ni kitu kimoja, kubadilisha mfumo wa uchaguzi na kuweka katiba mpya. Hiyo ndio itawashinda, kwa sababu masharti aliyotoa Lissu kwa yule Chakwera Ni bonge ya masharti, nadhani mmeyaona. Yaani lazima mfumo wa uchaguzi ubadilishwe, tujue nani alitoa amri ya kuua wale watu wa mwezi 29, na kwanza yeye aachiwe bila masharti. Yaani katoa masharti kweli kweli, katiba mpya iwepo, zirudishwe zile tume za Nyalali na walio, yani kila kitu. Watachomoka hapo? Hawachomoki. Lakini mmemsikia Chande yeye anaposema. Chande anasema hivi, katiba mpya tutatoa mwaka 2028, lakini hiyo katiba hatutoi tena ya Warioba. Tutatunga katiba yetu mpya ambayo tutashirikisha, na kuna baadhi sio ya nani nani wamejitokeza. Sisi mnatupangia sisi hatukubali. Hatukubali cha katiba kutengenezwa na sisi, na bado anawapiga mkwala eti chanzo cha kuibadilisha katiba ni kwamba katiba ya Warioba imepitwa na wakati. Wale vijana waliokuwepo kipindi cha Warioba saizi wamekuwa watu wazima. Akataja na idadi, anasemaje? Kuna watu milioni 16 wanastahili kupiga kura ambao walikuwa wapo kipindi cha nani ya Warioba. Kwa hiyo tutatunga mpya. Sasa hiyo ni sababu gani? Sababu ya Warioba hii ile tunaweza tukakaa nayo hata miaka 100. Sasa anatuletea hoja gani? Mtanzania gani atakubali atungiwe kitu na CCM? Kwa hawa CCM wanaosema Watanzania ni Wapalestina, nani atawakubali? Wazee tunaowategemea tutawale wanatuambia sisi ni Wapalestina, halafu mnatarajia kweli hapo kutakuwa kuna chama? Mnatarajia kweli mtakuwa na mabadiliko? Kama yeye kabisa huyo jaji mwenyewe na kipilipili chake, afu mweusi kabisa kabisa, yani Mwafrika pure, anawaona watu kwenye mitandao anasema ni Wapalestina. He? Mzee haoni hata aibu? Wapalestina. Yani kitu ambacho kinawachanganya Watanzania, hakuna polisi yoyote aliyotiwa kwenye lawama, hakuna polisi yoyote aliyoandikwa kwenye tume, hakuna polisi yoyote aliyeguswa. Alafu bado anasemaje? Inayoumiza zaidi anasemaje? Hii tume haitaki kumtoa mtu kafara. Ina maana wanamlinda rais, kwamba tume imejiridhisha, lakini haitaki kumpa mtu yoyote kuhusu hili kosa. Kuna nini maana ya tume sasa? Kama tume haitaki kumpa mtu yoyote lawama, imetengenezwa ili iweje? Ya nini? Mbona tume zingine walikuwa wanafanya zinakamata watuhumiwa? Hakuna tume ilitengenezwaga ikawakamata wakina Zombe. Sijui Zombe alikuwaga mkuu wa polisi. Si ilitengenezwa? Si alikamatwa Zombe wale walioua wafanyabiashara? Si walikamatwa? Kwa nini hii ya hawa eti nasema kwamba haitaki kumtoa mtu yoyote kafara katika hili? Sasa nani chanzo? Chanzo ni nani? Chanzo wanadai ni no reform no election. Chanzo wanadai kwamba Oktoba tunatiki, eti na yenyewe ni tatizo. Oktoba tunatiki, eti sija, yani vitu vya kijinga kabisa. Watanzania tusidanganye. Hasira za Watanzania zilikuwa zina mambo matatu makuu. Kwanza walikuwa wanadai katiba mpya ambapo walikuwa wanajibiwa kunya. La pili wakakubali hilo, wakasema kwamba basi tuweke mfumo mpya wa uchaguzi. Ndio wakaja na no reform no election, ambayo ilikuwa ni njia nzuri tu, inge avoid haya mauaji, lakini wakaikataa. Kila kitu wakakataa. Wakatengeneza chama cha Chauma ndani ya wiki mbili, wakanunua watu kutengeneza mazingira kwamba kwa sababu Chadema ina nguvu, bora tuwachukue hawa wao ndani ya Chadema, watakuwa naonekana kwenye mikutano. Tukakubali, lakini hasira tulizokuwa tumehifadhi moyoni tulikuwa tunajua sisi, ndio maana tukazitoa Moi 29. Kwani hawajui hizo na chenyewe ni chanzo? Hawajui kama ni chanzo? Mtatutengenezaje chama? Mnatengeneza chama kina wiki tatu kinaenda kushindana na mtu mwenye miaka 61. Kwa nini tusiwe na hasira? Lazima tuwe na hasira. Kwa hiyo hasira zetu zilikuwa kwanza zimeanzia kwenye wakina Angela Kizinga walivyoanza kuiba mapesa bilioni 16, wakina Mombo, wakina Abduli wakawa wanajigawia mahela wanakimbiza Dubai, yote yalikuwa yanatajwa. Sababu tume inasema hivi, tutachunguza kabla na baada. Ina maana kabla, si ndio tulikuwa tunajionea na Malisiti alikuwa anayaweka Mange Kimambi kwenye mitandao. Tumeona. Alafu kitu kingine kaja kutuumiza zaidi, tukabidi tuwe na hasira, kutekwa. Walivyoanza kutekwa wapendwa wetu, wakamteka Mdude, Soka, sijui nani wote, wakina Polepole, wakateka teka watu wote.
Na kwa Chaula, lakini leo alipotolewa amekamatwa akaenda kuuliwa. Hizo na zenyewe nadhani sio hasira za Watanzania. Kwenye hiyo tume mmemsikia Chaula amesemwa, na Chaula si alitajwa mpaka na rais amesemwa, kisa kachoma picha tu ya rais, kachoma karatasi. Rais Samia huyo si ndio muuaji? Vitumbua wangapi wanafungia magazeti yake? Wanaofungia vitumbua, wanaofungia vitumbua magazeti yake.
Sama Sama na cha ajabu kaka Sama aliyosababisha kutekwa kwa Chaula au teka kuchaula sasa hivi ni waziri wa katiba. Yaani una nchi ilivyokuwa ya kidwanzi kaka.
Sasa mimi nashangaa mnamuua Chaula wakati kuna wauza mandazi wanafungia mapicha ya Samia. Matakataka tunachoma mara ngapi? Au kwa sababu yeye alionyesha? Hebu tuwawe, yani hawa ni waonevu, wakubali wasikubali, vijana walikasirika kwa upuuzi wao. Kwa hiyo wasilete sababu, wajirekebishe tu, wao waombe tu msamaha. Yani hawana cha kutudanganya. Na hii hasira waliowatia Watanzania ya kuwaambia uongo eti kwamba walioandamana ni Wapalestina, walioandamana si bwana, kuja na mambo mengi tu. Tuchukue ripoti ya rais. Rais anasema waandamanaji walikuwa sio Watanzania. Yeye hajasema kama ni Waarabu. Mwingine anasema Waarabu. Rais anasema sio Watanzania, ni Wakenya. Tukakubali. Sisi tukamsikiliza tu. Akabadilika tena, wamefata mkumbo tu, ni Watanzania. Tukakubali. Akabadilika tena, walilipwa pesa na watu wanaokaa nje. Tukakubali. Miamala iko wapi? Pesa zimepitishwaje? Mabilioni yote hayo, nchi gani haina security ya kujua miamala ilipitaje? Wakamate hizo benki walivyopokelea hela, hakuna. Yani wamewafanya Watanzania, kwa sababu Watanzania sio wasomi, Watanzania ni wajinga, hawana akili yoyote, hawajui hata Ulaya kukoje. Ndio maana unakuta Mitanzania kwenye mitandao humo, likiona mtu yuko Ulaya tu na nifanyie mpango na mimi nije. Sasa wanatumia huo udhaifu sasa hivi mpaka wamefikia stage ya naam.
Kaka Sama. Na tukumbuke pia alisema kwamba nguvu ambayo ilitumika ililingana na matukio. Kwa hiyo nguvu gani hiyo alimaanisha wakati anasema wao hawajaua?
Alikiri.
Umesikia Sama?
Kwa hiyo hiyo taarifa tutaiweka kwenye documentary.
Ya Sama na Uhuru. Ya, umesikia kaka Sama? Umezungumzia habari ya Gaza na habari ya usomi, na Uhuru umezungumzia ishu ya kusema alitumia nguvu ambazo aliona zinakuja.
Bayern anatengenezwa anakuwa chakula cha kishapigwa tano. Hebu tuendelee.
Ya, yani ipo hivi.
Ndio.
Kabla ya kuunda tume, hiyo tume ambayo inaitwa tume ya rais, mbele ya alivyokuwa na yuko na baraza la nini wale wazee wa Dar es Salaam, alisema hicho ambacho amekizungumza Uhuru kwamba tulitumia nguvu kutokana na nguvu iliyokuja
5-3.
kabla ya uteuzi wa huyo Jaji Chande. Sasa tunakuja hivi, tunakuja kwenye kitu kinaitwa ethics ambayo ni maadili kwa Kiswahili, na kuna kitu kinaitwa morals, sijajua kwa Kiswahili inaitwaje, na values, na kuna kitu kinaitwa cause. Mtu kama Chande, cha kwanza ana sifa tatu. Sifa ya kwanza ni mtu ambaye ni msomi. Sifa ya pili,
Jamani, mimi nawaaga usiku mwema. Hii mechi inanichanganya. 5-3. Bana jamani, usiku mwema basi.
bwana, poa poa poa, sawa.
Kesho.
Ngoja niende.
Usiku mwema Kasama, tunashukuru sana kwa tonight.
Okay.
Yes. Sasa unajua mtu kama Chande ni msomi, alafu ana experience, alafu pia tunazungumza ile akili ya kawaida anayo, ana vitu vitatu: common sense.
Jamani, mimi naomba niwaage pia, tutaonana kesho Mungu akijalia inshallah.
Haya brother, haya brother, shukrani sana, asanteni sana kwa kuja.
Sawa no. Asante pia kwa usiku.
Poa poa.
Tunakutakia usiku mwema.
Shukran.
Okay, sawa sawa. Ana vitu vitatu. Ana ile common sense ambayo mimi na wewe tunayo. Ana hiyo intellectuals, usomi, academicians. Ana usomi ambayo sisi hapa tuko katika level tofauti, ambayo usomi uko katika level tofauti. Ana experience. Ana experience kwa sababu amekuwa jaji mkuu wa mahakama kuu. Maana yake amekuwa ni mkuu wa muhimili wa serikali ambao ni mahakama kuu. Mtu kama huyu angekuwa ni mwadilifu, ana morals, ana cause, ana values, angekataa. Yani kama tunaangalia ule, yani tuseme kwa sababu ili mtu ambaye wote tunaamini kwamba mtu ambaye amesoma ni mtu ambaye anajua kujaji mambo na kuyasimamia mambo kiuhalisia. Naomba nieleweke. Mtu aliyosoma maana yake anajua kujaji mambo, kuyasimamia mambo kiuhalisia bila kuyumbishwa. Laiti huyu Jaji Chande angekuwa amebeba ule usomi kama aliokuwa nao, experience ya kuwa jaji mkuu na ile common sense aliyokuwa nayo, kitendo cha kuteuliwa kwenye tume ya uchunguzi wa mauaji yaliyotokea tarehe 29, kuteuliwa kwamba yeye awe ndio mwenyekiti wa tume ile, angekuwa ni mtu mwenye morals, mwenye values na cause, angekataa. Sijui kama mnanielewa. Angekataa. Angekataa kwa sababu gani? Sio kwa sababu sisi wapigania haki tunasema, sio kwa sababu wewe Uhuru unasema, au sio kwa sababu mimi nasema. Haiwezekani msomi uliosoma elimu inakusaidia. Mtu anasema, anazungumzia mauaji yaliyotokea kwamba yale mauaji yaliyotokea nilitumia nguvu ile kuua kutokana na wale walivyokuja. Alafu mtu huyo wewe uliosoma anakuteua uchunguzi wa mauaji. Yaani alafu nakubali. Elimu yako imekusaidia? Nauliza Sister Uhuru, elimu yako imekusaidia hapo? Wadau.
Hapana, hapana, yani hapo haiwezi kukusaidia kama huna hivyo vitu vitatu, yani ni kazi bure.
Yaani mimi, yaani Sister Uhuru, Sister Uhuru, mimi nimeua familia yako.
Yeah,
Yaani wewe una baba, mama, mjomba na mjukuu. Mimi naiua familia yako. Unabaki wewe tu. Umenielewa?
yeah.
Alafu nakuja mbele yako na kuambia, unaona huyo mjombako? Nimuua mjombako kwa sababu alikuwa anatembea na mke wangu. Unaona huyo mamako mdogo nimemuua kwa sababu alikuwa anisalimii. Alafu mimi mwenyewe nakwambia hivyo, nakwambia haya, hebu chunguza nani amewaua hawa watu. Alafu wewe unakubali. Are you serious? Are you serious?
Imagine.
Una akili kichwani? Ndicho kilichokutokea kwa Chande na lile jopo lake. Huyo ambaye anaitwa aliyosema kwamba video zingine zilitolewa zilikuwa za Gaza. Huyo anaitwa Ibrahimu Juma. Huyu Ibrahimu Juma amekuwa jaji mkuu wa mahakama kuu, sio mahakama hizi za kusuluhisha migogoro ya kuiba kuku. Mahakama kuu, yule ni jaji mkuu. Yaani yule ndio mkuu wa muhimili wa mahakama. Manake yule kuna watu wanaitwa majaji kiongozi, yeye wako chini yake. Huyo ndo amesema hivyo. Na huyo alikuwepo kwenye hiyo tume ambayo muuaji anajua kabisa yule ni muuaji. Yaani bora Samia asingezungumza ile kauli, tungesema hawana kisingizio. Mtu ameshasema kwamba mimi nimemuua shangazi yako na dada yako kwa sababu hawa ni wambea.
Alafu mtu huyo anakuambia hebu nichunguzie nani. Are you serious? Kwa hiyo huyo Ibrahim Juma ni jaji ambaye amekaa miaka 8 kwenye muhimili wa mahakama, ndio amekuja na hiyo concept ya kusema kwamba zile picha zilipigwa Gaza. Kuna watu wanasema kwamba labda amemaanisha Gaza ya Kimara. Yaani kwa mtu kama jaji ambaye amekaa miaka 8 hawezi akaja na msamiati wa Gaza ambao anamaanisha nani Kimara. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa fact ni nini? Yaani inaonekana hata wao hiyo tume iliyowasilisha ripoti yao hawajaisoma wala hawajaielewa. Bernard, mute your mic. Bernard Boniface, mute your mic brother. Inaonekana hata hiyo ripoti ya tume wenyewe hawajaisoma. Chande wakati anasoma pale ripoti alisema katika eneo la Mji Mwema kwenye banda la video watu 13 walipigwa risasi kwenye banda la video. Sasa huyu Ibrahim Juma anakuambia kuna video zimetolewa Gaza. Sasa hao watu wa Palestina walikuwa wanaangalia kwenye banda la video. Ushakuona wapi Waarabu wanakaa kwenye banda la video wanaangalia nani? Hao ni Wapalestina gani? Hao hiyo ripoti ambayo anasema kwamba watu 13 waliuawa walikuwa ni Wapalestina hao? Na hiyo video wote tuliona mtandaoni, walikuwa ni vijana wadogo wengine. Mpaka kuna dada anasema Dani naye kapigwa, ona Dani naye kapigwa risasi. Yaani wanatafuta vile vitu ambavyo havina maana ndio wanaviongea. Vitu ambavyo vina maana hawaviongei. Lakini mimi nimalizie kwa kusema kwamba, kwa sababu tumezungumza sana, nimalizie kwa kusema kwanza, ndugu zangu, kuna watu hapo wanatoa kauli ya kusema kwamba wewe utakufa kifo kibaya, sijui Mungu anakuona. Jamani, tuache haya mambo ya kuombeana dua la kuku. Dua la kuku alimpati mwewe, bali hatua za kuku ndo zinampata mwewe. Naomba nirudie, dua za kuku hazimpati mwewe, bali hatua za kuku ndio zinampata mwewe. Hatua za kuku ni zipi ambazo zinampata mwewe? Vifaranga wanajificha kwenye majani, yeye akiwa anamfanyia delaying mwewe. Wakati kuku anahangaika na mwewe, yule kuku mkubwa anahangaika na mwewe, vitoto vinakimbilia kwenye majani, anafanya delaying, lakini hawezi. Kuku amekaa pembeni akawa anasema mwewe utakufa vibaya, mwewe utakufa vibaya, usile vifaranga vyangu, utakufa vibaya. Hakuna, hatuhitaji dua ya kuku sasa hivi ndugu zangu. Dua ya kuku alimpati mwewe. Tusisubiri eti Samia atakufa. Wewe Samia huna miaka mingi. Samia wewe utaumwa tu. Tusisubiri hivyo vitu. To take action. Now, to take action, maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7. To take action. Kama kuna vitu vidogo vidogo vinavyofanyika vitaleta nguvu ya pamoja na solidarity, tuzifanye. Lakini haya mambo ya kusema kwamba utakufa vibaya, unazeeka vibaya, hizi ni dua za kuku hazimpati mwewe. Sisi kuku tupambane na mwewe, vifaranga vijifiche. Wakati sisi tunapambana tunamfanyia drying mwewe, vifaranga vinajificha kwenye majani, vinapona. Lakini sio kusema wewe mwewe, mwewe utakufa vibaya. Hapana. Tunahitaji kupambania taifa letu. Waisraeli hawakusubiri kuomba Mungu amuue Farao, walipambana. Hawakumwomba Mungu awabebe mzoga, awabebe juu juu, awapeleke Israeli. Umbali wa kutoka Israeli mpaka Misri ni kutoka Israeli mpaka Kanani ni karibu sana, lakini walitumia miaka 40. Tunahitaji kupambana wazee. Tunahitaji kuonesha kweli. Kama hamjui, hakuna kitu ambacho masisiemu wanapenda kama kusema utakufa vibaya, utaumwa, kwa sababu kama mmenoti, hakuna watu ambao hawamheshimu Mungu kama masisiemu. Kwa tupambane wazee.
Asanteni bwana, mwami siongee sana. Uhuru, kama uko karibu na device na kurudishia.
Asante kaka Quiz,
Naomba kidogo nichangie hapo kidogo.
umeongea mambo ya Bernard, naomba uzime mic tafadhali.
Nilikuwa naomba nichangie kidogo alafu na nani, samahani lakini.
Kuna watu wamesubiri hapa, kwa hiyo mimi ningependa tufate utaratibu kidogo.
Aisee, ndugu yangu, ungenipa ka nafasi ningeshukuru sana, maana kuna kitu fulani na nani nataka nichangie, alafu kuna kitu nataka kufanya kidogo.
Ya labda tuwaulize waliotangulia kwa sababu mimi napendaga fairness.
Haya sawa, ulize basi unipe ka nafasi hapa, maana na niko kwenye mazingira fulani hivi, kwa hiyo nimeona kuna vitu nimevisikiliza, nimeona na mimi nichangie kidogo.
Sawa. Tram unasemaje? Mkuria, Tram umelala?
Data kwa
Aya, basi unaweza ukaendelea. Naona kama Tram hayuko tayari.
Sawa, mimi kitu kimoja tu nilitaka tu kuwakumbusha kuchangia kidogo kwenye hilo swala la namna wanavyopatikana majaji, kwamba hii yote tunayoiona kwamba Jaji Chande ni matokeo ya namna wanavyopatikana wasomi wetu katika nchi. Wanapatikana katika mifumo ambayo ni kwamba ya kindugunization, yani unakuta kweli amesoma, lakini kufika pale haingii kwenye combination, haingii kwenye michuano na wenzake, kwamba ili kuweza kumpata mtu aliyo bora, ila anaenda kwa mapendekezo labda ya kiundugu, labda ameoa mtoto fulani na nini. Hata huyo Chande mkitaka kupeleleza mpaka kufika hapo, inawezekana kuna mahusiano ya kiongozi, huenda viongozi waliopita nyuma alifika hiyo nafasi kwa sababu hiyo, lakini sio kwa sababu ya elimu tu iliyomfikisha hapo. Na ndio matokeo, ndio maana kwamba wana mazao yao mengi sasa hivi ndio unakuta wanayatumia hapa. Na mimi naona hili kwa kweli, namshukuru Mungu kwa sababu gani? Sasa hivi Mungu anazidi kuwakusanya matita matita, ili tuone watu ambao walikuwa wanazuia taifa letu lisiende mbele, kwamba kuna watu ambao walikuwa wametengenezwa, walikuwa wameweka akiba, na ndio maana kwa wanasema tuna mbinu nyingi, CCM tuna mbinu nyingi, maana wana watu wao ambao walikuwa wamewaweka toka, wengine wako jeshini, wengine wako ni mifumo mikubwa. Hata sasa hivi angalia Benki Kuu, ukiangalia ni wao wenyewe wameweka mifumo yao, wameweka watu wao. Kwa hiyo wanaanza, wanapotaka kuwatumia wanatumika pasipo kuangalia haya, pasipo kuangalia kwamba hivi navunja hivi kwa mtu kama huyu, iye brand yake alivyoikuwa ameitengeneza kama imetokana na elimu yake, kwa nini anaweza kuipoteza tu kimzamzaa? Hapo lazima ndio jioji kwamba hamna huyu mtu, hiyo brandi alitengenezwa, ina maana ni kobe ambayo alikuwa juu ya mti. Ukiona juu kobe yuko juu ya mti, amepandishwa, hajapanda mwenyewe. Kwa hiyo yule anayotaka kumshusha anaweza kumshusha muda wote. Kwa hiyo huyu amekubali kushushwa kwa sababu kuna mtu alikuwa amempandisha kufika hapo. Sema sisi hapa tunaweza kuona tu kwamba hivyo kwa sababu, lakini ukiangalia kwamba kwenye miaka watu tungekuwa tunapakua mafaili hiyo miaka kipindi wanaingia kwenye competition ya jaji kupatikana, walikuwa wakina nani na nani, na kwa nini yeye alipita kwa vigezo gani? Tunaweza tukagundua kwamba huyu astahili hata kuitwa jaji. Kwa hiyo lazima tu ni kwamba hawa watu wanakuwa watu, wana watu wao. Yani ndio maana kwamba tunapoamua sasa hivi kufanya mabadiliko, tufanye ni matokeo ya katiba mbovu kuwainua watu kindugunization, sio kwa sababu ya elimu zao. Mtu anapokuwa anaenda kwa sababu ya wito na elimu yake, hauwezi kuua brandi yake kimzamzaa eti kwa sababu tu akubebe wewe. Tunaona kule wenzetu Kenya, yule jaji alikataa, alipinga kipindi kile cha nani, alipinga kabisa kwa sababu anajua mimi nimefika hapa kwa sababu ya elimu yangu. Kwa hiyo watu wengi wanaofika hapo kwa sababu ya kubebwa ndio matokeo yake. Kwa hiyo kama wewe ameinuliwa pale, anaambiwa tu kwamba bana, unaona kukumbuka hapa nani alikufikisha hapo. Kwa hiyo akishakumbushwa tu hivyo yuko tayari, na wanamwambia kama usipofanya tutakuonesha. Basi anafanya hivyo. Kwa hiyo hatuna majaji kwanza stahili kuitwa mpaka sasa hivi. Hilo neno mnapokuwa mnaongelea, mtoe neno jaji, hilo neno la heshima, mtoe neno jaji, muongee tu Chande. Hastahili kuitwa, maana angekuwa ni jaji mwenye sifa, hawezi kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina maana kwanza huyu bado, ina maana huko hata kwenye huko jela, huko kwenye magereza amewafunga watu wengi sana kutokana na maelekezo.
Ina maana ni mtu ambaye ameishi miaka yake mpaka amezeeka mpaka mvi kichwani, ameishi kwa maelekezo miaka yake yote. Eh?